Wewe humu ndani hujafanya kazi, unajifanya wewe mlemavu. Mlemavu utakuwa wewe. Walemavu wapo huko ndio wanaomba. Kwa hiyo kama humu ndani hujafanya kazi huri. Kama kwako ngopo mlemavu, ungeenda kuomba baba. Sio humu ndani mwangu. Kama wazazi wako wamekugeza msukule, sio ndani mwangu mimi. Humu ndani mwangu naomba uondoke. Na kama huwezi kuondoka utakaa hapo hapo chini. Sikupi maji ya kunywa, sikupi chakula chochote. Nadhani tumeelewana. Mlemavu utakuwa wewe.
Shoga yangu mimi nimekuja. Mimi pale uliponituma nimeenda. Lakini majibu alionipa hakutaki. Alafu kwa nini unamng'ang'ania? Wanaume mbona wapo wengi? Unamng'ang'ania yeye jitu lenyewe halieleweki. Achana naye, atakuja kuumize kichwa bure jamani.
Sawa rafiki yangu. Lakini mimi kiukweli nampenda. Yaani nampenda sana. Na msaada wangu mimi wa mwisho ni wewe. Unisaidie wewe kwenda kumwambia. Kwa hiyo naomba ukanisaidie kwa mara ya mwisho, sitokusumbua tena.
Mimi nimekusaidia vya kutosha. Mtu jibu la mwisho kasema hakutaki. Achana naye. Wa nini? Mtu mwenyewe akupe hata hela kuongi. Unamng'ang'ania ng'ang'ania nini? Mimi siwezi. Msaada wangu unapoishia, siendi. Atakuja nipige bure haka.
Lakini naomba ukanisaidie kwa mara ya mwisho kumwambia kwamba mimi nampenda.
Hii ya mwisho. Lakini akigoma mimi sirudi tena. Tumeelewana?
Sawa, nitaenda mwenyewe akikataa.
Ndio hivyo.
Hivi we kaka, umenizoea mimi kama bibi yako eh? Unakaa kwenye nyumba ya watu, kodi huripi. Wenzako wote wanaokaa kwenye hii nyumba ni wanatoa kodi. Sema wewe tu ndo hutoi hela. Unavaa vizuri, buti kama hiyo unang'aa na soksi yako moja, sijui ndo umefikiria nini utajua mwenyewe. Pensi, sijui jinsi kali, t-shirt kali na earphone masikioni, alafu kodi ulipe 50,000 tu inakushinda. Unajikuta nani?
Hata dada yangu kuhusiana kuvaa kwangu mimi si soksi moja si nini, yanahusiana nini na kodi? Sasa mbona kama tunachambana? Eti mbona kama unachamba umbea tu hapa sikuelewi. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja dada yangu. Mimi naomba univumilie tu kwa sababu mimi kwa upande wangu mambo hayajakaa sawa. Kazini kwangu bosi kuna tatizo, yani kuna dharura ambayo imejitokeza kwa upande wake. Na ndio maana kwenye miezi hizi miwili hatujalipwa kabisa, hatujalipwa. Kwa hiyo mimi akinilipa tu nitakufurahisha. Kwa sababu mimi najua kwenye masuala ya kodi mimi wakati sina shombovu. Na yeye mwenyewe unaelewa.
We kaka, naomba tusizoeane. Hii nyumba sio ya bibi yako, sio ya mamako na wala sio ya babu yako. Sijui unanielewa. Nataka kodi. Kama huna leo, siku nyingine nikija nataka hela. Ukijiona umeniona na hauna hela, beba vitu vyako ondoka. Tusijaziane nzi.
Tena si. Yaani watu wenye nyumba za ulisi, wako wanalinga kweli. Nyumba ya ulisi tu ingekuwa ya kwake.
We dada. Kwa hiyo kazi za kufanya hauna, si ndio? Alokuambia ukae umnyushe juisi huyo nani?
Hapana, lakini anaonekana jana.
Ana njaa ndo alivyokuambia? Eh? Kama wewe hodari wa misaada, si wapo huko mtaani watu wanakaa wanaomba misaada? Wewe nikwambia ana shida kukaa kuomba kwako msaada, hauna kazi ya kufanya eh? Dada, naomba cheza na mimi usicheze na familia yangu. Si unanielewa? Cheza na mimi usicheze na familia yangu. Njoo taratibu we dada. Na kuomba njoo taratibu. Kwa umekaa ukaona bora mdogo wangu mimi wa kumnunulia juisi, wa kumpa. Kakwambia ana shida ya juisi. Kakwambia ana njaa.
Lakini huyu ana njaa.
Una uhakika? Una uhakika? Umetumwa eh? Nakuuliza umetumwa? Hapa tumepanga tu. Kwa tusizoeane sana kwenye familia zetu. Si unanielewa? Samani. Haya, nawe nyanyuka. Nyanyuka! Wewe leo tu. Shenzi wewe ndani.
Shoga yangu, mimi nimekuita hapa nikwambie kitu.
Niambie udugu wangu.
Basi unampenda yule mkaka?
Ndiyo nampenda.
Sasa hii ndio nafasi yako. Kama unampenda hapa ndo hapa hapa uingie. Chelewa chelewa mkute mwana si wako. Haya tu.
Kweli?
Kweli, kwa sababu hapo wana mbele wala nyuma. Kodi ana. Wewe unafikiri ukimpa unafikiri inakuwaje? Si lazima akupende.
Anadaiwa kodi shilingi ngapi shoga yangu?
50,000 anadaiwa.
Hiyo 50,000 mimi ninayo, nitakupatia. Maana huyo kijana mimi nampenda sana. Yaani mwenzio nikilala namuota. Kwa hiyo 50,000 nitakupatia, uje nikakufuatie ndani rafiki yangu.
Basi ndio hivyo. Wewe nipatie hiyo hela.
Basi.
Eti nikuchukulie hiyo hela. Unajipa matumaini atakuwa wako, ngoja uone tu.
Hela yenyewe hii hapa udugu wangu. 50,000, umesema 50,000.
Sawa, nipatie niende.
Hii hapa. Je, tuhesabu ili tuhakikishe.
Unahesabu nini? Basi hesabu chapuchapu.
Hii hapa udugu wangu.
Basi sawa, hii imekamilika, hamna shida. Hapa chomoki. Sawa udugu.
Kweli rafiki yangu?
Kwa hivyo ulivyomsaidia, unafikia ataondoka? Huyo kashakupenda, wewe tia tiki tu.
Sasa mke wangu, naona wakati muajidi, muda sasa kwenda kazini umefika. Na kuhusu kodi ya mwenye nyumba ile nitakutumia kwenye simu. Kwa hiyo utatoa utampatia. Maana yule mama mwenye nyumba ni mtata sana. Kwa yani tusipolipa kodi kwa wakati, naweza katokea mengine.
Ipo shida mimi.
Kitu gani tena na wewe ushaanza hivyo?
Mimi wangu sikilize.
Nakusikia.
Nikuombe lakini.
Ni kitu gani tena hicho?
Mwezi wangu wote anatumia iPhone, nami nataka iPhone mume wangu.
Yaani nikajua mke wangu umekuja na wazo la biashara au umekuja Na wazo la mtaji fulani nikupe. Yaani baada ya kuwaza vitu vyote hivyo unawaza iPhone. Eh? Hapo tunakula tu ugali na dagaa unawaza iPhone. Je, siku tukija kula ugali na nyama? Tutawaza lenji wewe. Tena nisikilize kwa umakini, nisikilize vizuri. Au mashoga zako ndani wasikupe kichwa. Tena mazoea na ya kipumbavu ndani sihitaji. Tena ole wako nije kusikia humu ndani mnapiga habari za umbea umbea. Kama leo wamekuja kukushawishi ununuliwe iPhone na kuja kuniambia mimi. Kesho wakija kukuambia utoe jicho la tatu, utaniambia mimi. Kaza. Alafu kuwa makini.
Mambo.
Ah, safi.
Pole kwa changamoto unazopitia hasa za kodi. Maana wapangaji wote tumesikia kuna changamoto ya kulipa kodi.
Na mwenye nyumba naye mbea huyu. Nilijua tu. Ah, ni kweli dada yangu. Mimi na changamoto kweli, maana kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa kwa upande wangu. Ila muda sio mrefu itakuwa tu sawa.
Pia na kitu kingine nikwambie, kama utajali, nahitaji nikusaidie kiasi kidogo tu.
Mimi
Yeah.
nitafurahi sana dadangu kama utafanya hivyo.
Sawa. Hichi kiasi kidogo, lakini natumaini kitakusaidia, si ndio?
Ha, zote hizi za kwangu.
Yeah.
Asante sana dadangu. Yaani unaonekana ni mtu wa pekee sana. Yaani kuniona mimi kama kakako na tabika na teseka kule mama kunisaidia. Ah, kweli Mungu akubariki sana na kuongezee zaidi ya hizi.
Usijali, pia karibu.
Asante sana dadangu. Nafurahi sana.
Okay.
Vipi, mbona yule rafiki yako mpaka saa hizi hujaniunganishia?
Yule ameshaja kwenye mfumo. Bado wewe tu. Na pia mimi nishamwambia kwamba wewe utampa iPhone. Kwa mbaki wewe tu, umvute geto, uichape.
Ah, mimi usiwaze, mzigo wako upo. Mimi nitakuandalia kila kitu, lakini wewe ndio ufanye mazingira. Kila fresh. Ah, kila kitu kitakaa sawa.
Mimi nitafanya hivyo. Hilo usiniangushe. Maana mzigo nataka nikampe mpenzi wangu. Si unajua tena. Usinizingue. Hey, we haya.
Wewe usiwaze. Hamna noma wala nini.
Aha, nakusikiliza.
Samahani, nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie. Kuna mzigo niliagiza uletewe, lakini hata asante hujaniambia.
Asante. Na mzigo upi unaozungumza? Mbona unanichanganya sikuelewi.
Samahani kaka, kama hujui basi tu nifanye tu kama nilikupa.
Leo sio nikwambie. Wewe unajua Mungu unapenda sana shobo. Alafu naona kama unanishobokea shobokea hivi unataka kunijua sana zaidi hata mamangu mzazi.
Na laiti ungejua jinsi ambavyo sikupendi, jinsi ninavyokuchukia. Huu ujinga na upumbavu unaofanya, sidhani kama ungeufanya. Nikuulize kitu.
Niulize.
Hivi hauna kazi nyingine, umekosa kazi ya kufanya? Au ukiniona natoka na ingia unanichukulia kawaida, si ndio?
Hapana kaka.
Sikiliza nikwambie. Ukiniona kwa mara nyingine, naomba uone kama mocho alio marehemu anaingizwa. Sitaki shobo na mtu yoyote. Na sikupendi hata kukuona hata kidogo. Nesi tumeelewana.
Rafiki yangu, nimekuita hapa, nataka nikuambie kuna kitu. Kuna mtu mimi nampenda sana, namsaidia, namjali, lakini hanipendi, hanijali wala chochote kile. Natamani ungekuwa unaongea, natamani ungekuwa ni mzima, maana wewe ndo kama rafiki yangu, ndo kama mshauri wangu. Ungenishauri, ungenipa matumaini, lakini ndo hivyo, wewe ni kilema na hauongei. Inaniuma sana. Usilie sasa, sasa unalia nini? Basi tuweze tukatembee.
Shogangu bwana amekuwa. Maana naombea uko wapi?
Kwa nini udugu?
Furaha hatari.
Furaha gani tena?
Yaani kwenye 90%. Yaani kwenye 100%. Baki 90% bado moja yule mkakaja hapo kwenye mfumo.
Lakini tunajua kupenda na mpenda shoga yako.
Wewe naye hivi unataka nianze kuongea mambo yako eh? Kama unataka kuongwa iPhone na bwana, ingalikuwa na mwanaume wako. Alafu mwanaume wako mwenyewe unamng'ang'ania, hana chochote, hana mbele wala nyuma. Si mkubali yule mkaka, ningekuwa mimi chapo tu fursa ile inajileta mlangoni. Na kushangaa shangaa una kaka bibi eti. Kazi kwako. Ushamkubalia au bado?
Ah, sina shida hizo mimi. Mimi na mume wangu, nimelizika na mume wangu.
Sasa muhimu. Ah, okay. Sawa.
Ndio mume wangu lakini nimelizika naye. Mimi sina tamaa.
Ila ndo hivyo. Yule mkaka nampenda. Nimefall love, na hisia naye.
Pambania penzi lako.
Sana tu.
Samahani dada, wewe unaonekana ni mkali na unaongea sana, lakini kuna kitu mimi nilikuwa nataka nikuombe. Mimi na mdogo wako ni marafiki sana, tunapendana kama marafiki. Nilikuwa nakuomba kitu kimoja, unikubalie niwe naishi naye kwenye chumba changu.
Mungu wangu. Kwa sasa wewe unataka kukaa na mdogo wangu. Na yule Madale unamwachia nani udogo?
Kiukweli dada, Madali mimi nampenda, lakini yeye haelekei kwamba ananipenda tena, na akaniambia ananichukia sana.
Hapo hapo kwa huyo Madale. Huyo Madale shoga yangu anaishi na rafiki yako. Si unanielewa? Maana ubuyu nilikopo nao muda mwingi. Leo naona bora nikumwagie ung'eng'e. Hivyo vile unavyompa kipeka kule kwa Madale ndo anaenda kuonekana yeye ndo anaotoa pesa. Si unanielewa? Kwa wana mahusiano na Madale. Na mama mwenye nyumba kashukuru kasema alhamdulillah, wapangaji wake wanakaa sehemu moja. Kwa hiyo kama na wewe unataka kuishi na mdogo wangu, haina shida. Kwanza ndo umeshanigomboa kwenye lile zigo. Kwa hili udugu lako hilo.
Samahani sana. Nimekuita hapa, nilikuwa na maongezi na wewe. Na nisizunguke sana. Nimegundua kuwa wewe ni mwanamke ambaye uko tofauti sana na wanawake wengine, kwa sababu nimeona ukinijali kwenye shida. Yaani ni mwanamke ambaye unanionea huruma pale ambapo unapopata matatizo mimi. Kwa nimekaa nimefikiria, yaani kiufupi tu ni hisia zangu juu yako wewe. Ninakupenda sana. Natamani niwe wa kwako, natamani tuwe nawe kwenye mahusiano au kwenye mapenzi. Japokuwa mimi kama unavyoniona, refu langu ndo kama unavyoliona, ila ni mapenzi ya dhati sana. Nakuomba unipe nafasi kama utajali.
Mimi niseme asante. Asante kwa kunisifia. Pia kwa kuona upande wangu wa pili nilokusaidia. Pia niseme ombi lako la kunipenda mimi nimelikubali. Yeah. Nimekubali.
Asante sana. Nashukuru sana. Unajua unanifanya nijione mtu mwenye bahati sana, kwa sababu kuwa na wewe Ila tu kiufupi ninafurahi sana kuzipokea hisia zangu kwako. Mimi ni kuahidi tu hautajutia kuwa na mimi. Nitakupenda sana.
Wewe vipi? Kama umerogwa. Michizi mingine sijui vipi.
Samahani rafiki yangu, nimekuja kwako, kuna kitu nataka nikuulize niwe na uhakika nacho.
Kitu gani iko? Ongea, kuwa free.
Wewe una mahusiano na Madali?
Ndio, na mahusiano naye na nampenda naye ananipenda.
Kwa ina maana kwamba rafiki yangu, na pia na vitu nilivyokuwa nakupelekea ulikuwa ukifika kule unasema wewe ndio umepeleka.
Hivi wewe, hapa ni mjini. Usikie kiboya boya, alafu chengine. Sasa sijui nikuelezeje. Mimi nitoke nenda nikakutongoze wewe. Ingalikuwa mkaka sponsor mzuri, mrefu, yani vitu vyangu. Nije nikwambie tena nakupenda. Kigongo imekula kwako. Kiufupi bwana wangu ninaye na ninatamba naye. Upo?
Basi rafiki yangu, asante kwa yote.
Hapo hapo. Nitaka nisahau kitu tena cha muhimu sana. Unajua unapendezana na ule Taila. Maana ile siku nilikaa na Madale bibi wangu tunakumbatiana. Linakuja kwa na tu gusa gusa. Ila napendezana, wewe vile umchukue ule Taila tu. Sijui unanielewa.
Tangu nimekwambia kuhusiana na hela ambayo nilikuwa nahitaji ile 30,000. Naona tunizingatie, unakuja geto na kutimizia haja zako. Unaona kila kitu ambacho unahitaji kutoka kwangu unapata. Lakini nimekwambia mimi na shida tu na 30,000 na mambo yangu ambayo natakiwa niweke sawa. Lakini naona kama hujali hivi. Sasa najiuliza, hai, kwa nini?
Mpenzi wangu, kwa sasa mimi sina hela. Alafu chingine si mwanaume, inabidi utafute kazi upambane. Wewe ndio unilishe mimi, unihudumie mimi. Sio mimi nikuhudumie wewe. Wewe uliona wapi?
Ha. Unasemaje? Wewe ulisema kwamba unanipenda mimi. Ulisema kwamba utanigharamikia na utanihudumia pia.
Sawa, tuna date, najua na mtu wangu, sawa, na mpenzi ambaye mimi ananihudumia mimi fresh, na hapa da mimi sijaje mimi kuuza sura kuja kuangalia magorofa amekaaje, kuja kutafuta hela, nimekuja kutafuta maisha. Sasa wewe kama huwezi kunihudumia mimi, basi naomba tu tuachane.
Kuachana tena? Mimi siwezi, mimi nakupenda. Kama tutatafuta. Tupambane.
Sawa, basi tufanye hivi. Wewe unanipenda mimi? Basi poa. Ukipata hela mimi utanitafuta.
Ish, sasa wangu niacheje hivi? Eti.
Niache sasa, niache.
Sikia sasa.
Nini? Ukipata hela fresh utanitafuta.
Lakini
Unajua nini? Kuna kitu mimi nimekigundua. Upendo wa kweli sio lazima mtu akutamkie kwa mdomo au akufuate akwambie. Upendo wa kweli unajionyesha kwa vitendo. Basi mimi nimejua mtu ambaye anipenda kwa kweli, kwa ukweli ni wewe. Kwa nahitaji uwe mume wangu.